Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwala an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirina minhum 'adhaban alima. Lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran 'azima. Tunaondokea kwenye aya 159 leo katika sura yetu ya 4 hii. Tulikuwa tunazungumzia au tupo katika sura ya 4 tunazungumzia kisa cha Nabii Isa alayhi salam na jinsi wanavyoamini watu wa kitabu Mayahudi na Wakristo kuhusu Isa. Aya tuliyomalizia darasa ya mwisho, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, na kauli yao wanasema sisi tumemuua Isa mwana wa Mariamu, huyo mtume wa Mungu anayeitwa mtume wa Mungu. Wama qataluhu wama salabuhu, lakini hawakumuua wala hawakumsulubu. Walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa mtu katika sura yake, wakamuua huyo wakamsulubu huyo wakidhani ndo Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, na hakika waliokhtilafiana kuhusiana na kadhia ya Isa wao wenyewe wanashaka kuhusu jambo hilo. Ma lahum bihi min ilmi, hawana elimu juu ya jambo hilo la kufa kwa Isa, hawana uhakika. Illa ittibaa dhanni, isipokuwa wanafuata dhana tu, mambo ya kufikiria fikiria. Wama qataluhu yaqina, kwa uhakika hawakumuua. Allah anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, lakini Allah amemnyanyua kwake, na Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na anafanya kwa hikma kila analolifanya. Wa in min ahli alkitabi, na hakuna yoyote katika watu wa kitabu, illa la yu'minanna bihi qabla mauti, isipokuwa atamuamini Isa kabla hajafa. Yahudi yoyote, Mkristo yoyote atamuamini Isa kuwa ni mtume wa Mungu kabla hajamaliza kutoka roho. Wa yawma alqiyamati yakunu alaihim shahida, na siku ya Kiyama, siku ambayo kila umma utaletewa shahidi wao, Isa ndo atakuwa shahidi wao. Waliomuitakidi vyovyote vile, yeye atakuja kuwa shahidi wao kuwakataa. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira, basi kwa sababu ya dhulma ya wale watu waliojifanyia dini ya Uyahudi, Mayahudi, Maana Uyahudi si dini iliyotoka kwa Allah, lakini wenyewe wamejiita jina hilo, wamejifanyia iwe ndio dini kabila yao. Kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tuliwaharamishia vitu vizuri ambavyo huko nyuma walikuwa wamehalalishiwa. Allah akawaletea aya akawaharamishia baadhi ya vitu vingi vizuri. Wabisaddihim an sabilillahi kathira, na walifanyiwa hivyo kwa sababu ya makosa yao ya kuizuia dini ya Allah kwa wingi. Wanawapotosha watu, hawawakubalii kufuata dini ya haki, wanawalazimisha washike dini ya upotofu. Wa akhdhihim riba, kosa jingine wanalofanya Mayahudi, wanachukua pato la riba. Waqad nuhu anhu, na wakati wamekatazwa miamala hiyo. Kwenye hivyo vitabu wanavyoviamini riba ilikatazwa, na kwenye hichi kitabu cha mwisho wanachokipinga riba imekatazwa. Kwa hiyo Allah amewapa adhabu nyingi hapa duniani kwa sababu ya makosa yao makubwa makubwa. Wa aklihim amwala nasi bilbatil, pia wana tabia Mayahudi ya kudhulumu watu, wanakula mali za watu bila ya uhalali. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tumewaandalia wale wanaoikataa haki katika wao adhabu inayouma. Watastarehe duniani kidogo, lakini wakifika huko wanakwenda kwenye adhabu kali. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliojikita katika ilmu katika hawa Mayahudi, wale wenye ilmu yenye manufaa, walmu'minuna, na waumini waliomkubali Muhammad, yu'minuna bima unzila ilaika, hawa wanaamini yote ulioteremshiwa we Muhammad. Yani Mayahudi wenye elimu ya uhakika, elimu yenye manufaa, wanatambua ukweli wa unayoyasema Muhammad, na waumini waliokufuata wewe wanafahamu ukweli wa yale ambayo unawaambia, wanaamini imani ya uhakika kabisa, wanayaamini ma unzila ilaika, ulioteremshiwa wewe, wa ma unzila min qablika, na yaliyoteremshwa katika vitabu vilivyokuja kabla yako. Mayahudi wanakubali na waumini wanakubali. Walmuqimina salata walmu'tuna zakata, na pia wamenyooka katika kukubali wale watu wenye kusimamisha swala zao vizuri na wale wanaotoa zaka kwenye miamala yao ya mali, wanatoa zaka. Walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na watu wenye imani thabiti kuhusu Allah na siku ya Kiyama. Ulaika sanutihim ajran azima, hawa tutawapa ujira mkubwa. Yani wanayoyafanya katika dunia yao yanakuwa ni ibada, na waliyemwabudu kayakubali, kwa hiyo atawalipa ujira mkubwa waumini watendaji wa mambo mema. Allahumma ja'alna minhum. Tafsiri ya aya hizo ni kwamba wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, hakuna yoyote katika watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, ila atamuamini Isa kabla ya mauti yake. Ai, maana yake laisa ahadun min alyahudi wan nasara, hapana yoyote katika Mayahudi na Wakristo, illa la yu'minanna qabla mautihi, isipokuwa Yahudi huyo au Mkristo huyo ataamini kabla ya mauti yake, bi Isa, kumwamini Isa, wa bi annahu abdullahi wa rasuluhu, imani atakayoamini kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake. Lakini imani hii itakuja mahala sio muwafaka, imani yao itatengenea hina yuayanu malaikata almauti, pale watakapowaona malaika wa mauti wamekuja kuchukua roho, pale mtu akili yake hufunguka. Na sio hao tu, mtu yoyote, hata Muislamu alokuwa mzembe mzembe huku nyuma haswali, ndio yule anasema Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin, Mola wangu, mbona ninakufa hivi? Si bora ukanipa dakika chache ukaniakhirishia kufa ili nitengeneze yale niliyoyazembea, nitoe sadaka, nijiorodheshe katika watu wema. Wakati wa kufa unadhihiri uhakika, watu wote pale wanaona uhakika. Hata mchawi mwanga kesha dhulumu sana, keshafanya ushirikina sana, wakati roho inatoka anaona matokeo ya amali zake, ndo kawaida. Sasa hawa wanakataa, wanazuia njia ya haki, wanawapotosha watu kwa ajili ya manufaa, lakini wote Allah atawaonyesha ukweli, wataukiri ukweli. Wanasema Waswahili, dakika za majeruhi. Atakapoona malaika wa mauti wanakuja kuchukua roho yake, pale ataona na ataukiri ukweli. Walakin la yanfa'uhu imanuhu, lakini haitomnufaisha imani yake ya wakati ule, wakati wa kufa. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, la yamutu yahudiyun hatta yu'mina bi'Isa qabla la yamutu yahudiyun, hafi myahudi yoyote hata yu'mina bi'Isa, mpaka amwamini Isa, roho yake ndo itatoka. Qila lahu, Ibn Abbas akaulizwa na watu aliyowaambia hivyo, araaita in duribat unuqa ahadihim, unaonaje kama mtu kafa kwa kukatwa kichwa, atapata wapi time ya kukumbuka mambo hayo, kumwamini Isa? Yuko kwenye mapambano, pigwa upanga, kichwa mbali, mwili mbali. Kuna sekunde hapo za kufikiri chochote kuhusu akhera, kuhusu mtume, kuhusu nini? Qala Ibn Abbas akajibu, yaljaliju biha lisanuhu, hata kama kakatwa kichwa roho inatoka na mtu akili yake iko timamu, atautikisa ulimi wake kutaka kutamka shahada, kuukiri ukweli. Wakadha sahan Mujahidin wa Ikrima wa Ibn Sirin. Kauli hii hakuisema Ibn Abbas peke yake, imesihi kwamba wameisema kauli hii wanawachuoni wengine kama Mujahid, Ikrima na Ibn Sirin. Amesema wakati wa kufa mtu akili yake huwa ina charge, anaukiri ukweli, lakini ukweli unaokiriwa wakati ule hauna manufaa. Hata ukipata shahada haisaidii kitu, inakuwa kama shahada ya Firaun. Anakufa akasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nashuhudia hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli na mimi ni katika Waislamu. Lakini hata maneno yake mazuri hayo hayakukubaliwa wakati ule. Kwa hiyo ndo kesi ya kila mmoja kati yetu itakayomfika. Anazembea, anafanya upuuzi mpaka siku ya kufa, roho inatoka, ndo pale anafahamu ukweli. Lakini akiufahamu ukweli hawezi kunufaika nao. Kwa hiyo hakuna mtu katika watu wa Yahudi ambaye hatomwamini Isa kabla ya kufa kwake. Wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida, na siku ya Kiyama Isa ndo atakuja kuwa shahidi wao. Hiyo ni siku ya mahakama. Kwa hiyo kuna walalamikaji, kuna walalamikiwa, kuna mashahidi, na tumeambiwa kama tulivyosoma kwenye sura hii nyuma tulikotokea, Mtume kaambiwa fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, unahisi vipi hali itavyokuwa siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad tukakuleta ndo shahidi ya umati wako huu, watu unaopambana nao, unaokinzana nao, umewaletea jambo la maslahi yao wenyewe, lakini bado wameunda jeshi wanapigana na wewe vita. Hali itakuwaje? Yani Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Yashhadu Isa ala alyahud, Allah atakuwa ni shahidi juu ya Mayahudi. Hapa wamemkataa, wamesema mtoto wa nje ya ndoa na hawezi kupewa heshima hii mtu aliyekuwa kutoka kwenye nasabu halali. Lakini kabla ya kufa watamfahamu kuwa kweli ni mtume wa Mungu, aliyoyasema sahihi, ila haitosaidia kumkubali kwao. Na siku ya Kiyama, wakati ya kuendeshwa mashtaka, kesi zao zitakapotajwa, Isa ndo atakuwa shahidi wao kwamba niliwapelekea ujumbe, lakini walinipinga, walinikataa, wakanitukana, wakanisingizia, wakafanya hivi. Atakuja kuwa ni shahidi wao. Yashhadu ala alyahudi, atakuwa ni shahidi kwa Mayahudi, biannahum kadhabuhu, atashuhudia kuwa kawapelekea ujumbe wenye manufaa yao wenyewe, lakini wakamkadhibisha. Wa ala nasara, pia Isa atakuwa ni shahidi kwa manasara wa Kristo. Atashuhudia nini? Atashuhudia biannahum da'u biannahum da'auhu ibnullahi, walimdaia kuwa yeye ni mtoto wa Mungu. Hawa wamemtukuza sana, wale wamemtukana na wakamdhalilisha sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe Isa ndo atakayekuja kuwa shahidi siku hiyo. Fabidhulmin min alladhina hadu, basi kwa dhulma iliyofanywa na wale waliojitengenezea dini ya Uyahudi, kwa dhulma zao, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tuliwaharamishia vitu vizuri vizuri ambavyo walikuwa wamehalalishiwa katika vyakula. Ai, maana yake bisababi dhulmi alyahudi, kwa sababu dhulma ya Mayahudi, na wamedhulumu haki za Mola wao kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi. Wamartakabuhu min adh-dhunubi alazima, na yale walioyafanya katika madhambi makubwa makubwa. Haramna alaihim anwa'an min at-tayyibati, tuliwaharamishia namna mbalimbali ya vyakula vizuri, allati, ambavyo kanat muhillatun lahum, huko nyuma kabla vilikuwa ni halali kwao, lakini kwa sababu ya matatizo fulani fulani wakapewa punishment kwamba tumekuharamishieni hichi na hichi na hichi. Wabisaddihim an sabilillahi, sababu nyingine iliyopelekea waharamishiwe ni kule kuizuia dini ya Allah. Wanawazuia watu wasiishi maisha ya dini ya kumwabudu Allah. Sijui wanapata faida gani, lakini wao wamekataa kumwabudu Allah na wanatengeneza mazingira ya kwamba watu wote wasimwabudu Allah. Asad ni kuzuia. Kwa hiyo kama kuna watu wanapenda kuishi maisha ya imani, kumwabudu muumba wao, kuna wengine hilo jambo hawalitaki na wanalizuia. Wamefanya Mayahudi na wanafanya mpaka hivi sasa, hawataki pahala dini isimame iwe imo katika maisha ya watu. Yani wabisaddihim an sabilillahi kathira wa biman'ihim kathiran minan nasi, wana tabia Mayahudi ya kuwazuia watu wengi ani dukhuli fi dinillahi, wasiingie kwenye dini ya Allah. Kila mtu mwenye akili timamu akiambiwa maneno kwa hoja, akili yake inakubaliana na ukweli, lakini panatengenezwa mazingira ya kwamba watu hata kama wataujua ukweli waogope kuukubali ukweli. Yaani wewe unaona nafsi yako ndogo, lakini aliyeshika dini kashikwa, kauawa, kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, kakaa jela kwa muda mrefu. Mtu anayejipenda asema mashaka haya ya nini bwana, Mungu anajua nia yangu. Basi anakubaliana na wale wazuiaji, anaishi kwa mila wanayotaka kwa kuogopa. Kwa hiyo watu waliokuwa wengi wenye akili zao timamu wanakataa kuishi maisha ya dini kwa sababu ya kuwaogopa viumbe. Kwa hiyo wanaona bora wasimuogope Muumba, lakini wawaogope viumbe kwa sababu ndo wako karibu nao. Kwa hiyo na hili ni kosa nalo ambalo wamefanya au wanafanya Mayahudi.
Likapelekea wapewe adhabu kama hizo ndogo ndogo za duniani. Qala Mujahidun, Mujahid amesema saddu anfusahum, wao wenyewe wamejizuia kuikubali dini ya haki, wa ghairihim, na wakawazuia watu wengine anil haqi, wasikubali haki, wa hum yanhauna anhu wa yanauna anhu, wao wamejikataza kuikubali haki na wanawakataza watu wengine wasende kwenye haki. Kwa hiyo na hii pia ni sababu Allah akawawekea ngumu. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, kosa jingine wanachukua mafao ya riba na wanatumia wakati wamekatazwa mali hii wasifanye. Taurati imekataza riba, Injili imekataza riba, Qur'ani imekataza riba, lakini bado ndo kwanza watu wanafanya. Nani wanamkomoa haijulikani. Kwa hiyo akhdhimu riba, kosa la kuchukua kwao riba, waqad nuhu anhu, na ila hali hili jambo wamekatazwa, yani taatihimu riba, kule kufanya kwao miamala ya riba, wanachukua riba, wanatoa riba, wanapokea riba, wanafanya mikataba ya riba, wakati wamekatazwa suala hili la riba wasifanye. Waqad haramahu Allahu alaihim fi taurati, wanafanya miamala ya riba hali ya kwamba Allah kwenye Taurati amewakataza, na huku wanasema wao Taurati wanaikubali ndo kitabu chao, wanamkubali Musa ndo mtume wao, lakini wanakwenda kinyume na mafunzo ya Musa na wanakwenda kinyume na Taurati, kitabu walichopewa Musa. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, kosa jingine wanalofanya Mayahudi, wanakula mali za watu kwa njia za batil, wanadhulumu watu wanyonge, wao tu wapate haiba ya maisha ya dunia. Yani wanatabia Mayahudi pia ya kudhulumu mali za watu, ai birishwati, kwa rushwa. Ni wataalamu wa kupokea rushwa, na mambo yao mengi ili yafanikiwe lazima wapitie mlango wa kutoa rushwa. Wasairi alwujuhi almuharrama, na wanafanya mambo mengine kwa sura mbalimbali zilizo haramu. Kila wanalokatazwa wao hawakubali kukatazika, wanalitengenezea mazingira na masuala, wakajadili, wakasema kwani lina tatizo gani? Innamal bai'u mithlu riba, hii riba ni kama biashara tu. Biashara nanunua mzigo, nauza kwa pesa zaidi, napata faida. Na riba nayo ni vivyo hivyo. Kaja mtu kukopa pesa zangu, anakopa, lakini akinilipa niongezee. Ni makosa wanafanya. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tumeandaa kwa ajili ya wale wanaokufuru dini yetu katika Mayahudi, tumewaandalia adhabu yenye maumivu, adhabu kali. Ai, maana yake wahayana liman kafara bihaulai min haulai alyahudi, tumeshaandaa kwa wale wanaoikufuru dini ya haki katika hawa Mayahudi. Kaletwa mtume, katajwa kwenye vitabu vyao Muhammad, mpaka jina lake limeandikwa kwenye Taurati na Injili. Alipokuja wamemkataa baada ya kumfahamu ndo huyu. Kwa hiyo wale watakaokataa haki, Allah anasema hayyana liman kafara min haulai alyahudi, tumeshaandaa kwa watakaokufuru miongoni mwa hawa Mayahudi aladhab almu'lim, adhabu yenye maumivu, almuja, kali, itawapa machungu. Lakini rasikhuna minhum, lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini sio wote, ndo maana yake, kama tulivyopita kwenye suratu Ali Imran, Allah amesema laisu sawaa, hawa Mayahudi pamoja na kwamba majority ni wakorofi, lakini sio wote, hawako sawa sawa. Wako wengine wamenyoka, na wengine wakikumbana na ukweli wanakubaliana nao. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliojikita katika ilmu miongoni mwa Mayahudi, wamesoma elimu yenye manufaa halafu wakaitendea haki, wako wenye ufahamu mzuri. Ai, maana yake lakini almutamakkinuna fil ilmi minhum, lakini wale watu ambao wamejimakinisha kwenye ilmu katika wao, miongoni mwao. Wathabituna fihi, wale waliothubutu katika ilmu, wanasoma, wanafahamu na wanaitendea haki ilmu yao. Ka Abdullah ibn Salami wa jamaatuhu, kama walioishi wakati wa Mtume. Kuna bwana anaitwa Abdullah ibn Salam, ni Myahudi, alikuwa na wafuasi wake Wayahudi wenziwe waliokuwa wamemuunga mkono. Walipatwa na maudhi kwa watu wao, lakini walisubiri, walikubaliana na ukweli, wakamwamini Mtume Muhammad, wakaiamini Qur'an. Walmu'minuna, na waumini, yani wafuasi wa Muhammad aliowatoa kwenye ushirikina, walipoona haki wakakubaliana naye. Minal muhajirina wal ansari, hawa waumini ni miongoni mwa muhajirina watu wa Maka na ansari watu wa Madina, ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna wasomi katika Mayahudi wameikubali haki, na kuna wasomi katika waumini muhajirina na ansari wameikubali haki. Min ghairi ahli alkitabi, hawa wengine si katika watu wa kitabu waliotoka kwenye dini ya Uyahudi au dini ya Unasara, ni watu waliokuwa kwenye mila zao za ushirikina tofauti tofauti, lakini ulipokuja ukweli waliukubali ukweli wakaishi nao. Hao ndo wanaowazungumzia hao. Hawa yu'minuna bima unzila ilaik, hawa wanayaamini yote ulioteremshiwa wewe Muhammad, wameyakubali kweli kweli. Wama unzila min qablik, na wanayaamini yaliyoteremshwa kabla yako kwenye vitabu vilivyotangulia, Taurati, Injili, Zaburi na vinginevyo. Ai, maana yake yu'minuna bilkitabi wal anbiya, wanaamini kitabu na wanawaamini mitume waliopewa kitabu. Walmuqimina salata, na watu ambao wanathubutu kwenye swala zao vizuri, wanaswali swala zao perfectly. Ai, maana yake amdaha almuqimina salata fahuwa nasbun ala almadhi, Allah amewasifia wenye kusimamisha sala, swala ikanasibishwa na sifa yao nzuri. Ni wale wale waumini, lakini ni waumini alafu watendaji, wanakifanyia kazi kile walichokiamini, wanasimamisha swala zao vizuri. Walmutuna zakata, kwenye masala ya uchumi wanajua walichomiliki, kuna haki ya kutolewa zaka, wanatoa zaka. Wengine wagumu, mali yao wamechuma wenyewe, alafu waambiwe watoe, hawatoi. Lakini hawa walioamini imani ya dhati na wakasoma elimu yenye manufaa ni watekelezaji wa yale ambayo wameamini, wanaswali vizuri, wanatoa zaka, yani almutuna zakata amwalihim, wanachuma mali na wanamiliki mali, ila wanajua haki isiyokuwa yao kwenye mali zao. Ukifika wakati wanatoa zaka. Walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale ambao kwa uhakika wanamuamini Allah na wanajua kuna siku ya mwisho. Yani walmu'minuna biwahdaniyati llahi, wale watu wanaoamini kwamba Allah ni mmoja, wanaukubali upweke wa Allah kwa yuko peke yake. Wa bilba'thi ba'da almauti, wanaamini kwamba tunaishi duniani tutakufa, lakini kuna kufufuliwa baada ya mauti. Hivi ndo vigezo vinavyothibiti katika tabia za watu vinavyowathibitisha kwamba ni waumini. Sio kaamini anajitangaza Muislamu, lakini hayuko vizuri kwenye swala, hatoi zaka kwenye mali yake, haamini kuwa kuna maisha baada ya maisha haya, lakini anasema yeye ni Muislamu muumini. Kinachofafanuliwa hapa ni kuthibitisha kuna watu wameamini hata kama walitoka kwenye shari kabla ya kuamini kwao, lakini ulipokuja ukweli wakaukubali na wakautendea haki yake, wakaufanyia kazi kwenye matendo. Ulaika sanutihim ajran azima walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Allah na wanajua kuna siku ya mwisho. Almu'minuna biwahdaniyati llahi wa bilba'thi ba'da almaut, wanaamini Allah ni mmoja aliyepweke na wanaamini kuna maisha baada ya mauti. Ulaika sanutihi ajran azima, watu walio katika utaratibu huu wanaamini na wanatekeleza walichoamini kwa vitendo, hawa tutawapa ujira mkubwa kwenye amali zao walizofanya ndani ya imani. Ulaika sanutihim ajran azima, hawa tutawapa ujira mkubwa. Walichokifanya walikifanya kwa ajili ya Allah, na Allah ndiye aliyeweka mpango wa kuja kuwalipa watu siku ya malipo. Kwa hiyo waliofanya kwa ajili ya Allah, siku hiyo wakirudi watakuta ujira wao wa walichokifanya. Hawa waliokuwa hawana imani wanafanya na wao mengi, lakini hawakufanya kwa ajili ya Allah, hawatapata ujira wowote. Yani ulaika sanutihim ajran azima haulai almawsufuna bil awsafi aljalila, hawa watu waliosifiwa kwa sifa tukufu. Sanutihim thawaban jazila, tutawapa malipo ya kutosheleza. Ala taatihim, kwa sababu ya utiifu wao, walipewa maagizo wakayatekeleza. Wa huwa alkhuludu fil janna, malipo pekee watakayopewa ni kwamba watakaa peponi milele. Na huko peponi kuna neema za aina mbalimbali hazina mwisho. Huku mwisho shekhe kasema, katuwekea maneno ya faida, alfawaid, kuna maneno ya faida. Qala fi tashhil, shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Tashhil. Kwenye aya hizi kuna maneno kasema, katoa comment zake, kasema in qila kaifa qalu fihi rasulullah wa hum yakfuruna bihi wa yasubbunahu. Kwenye aya tulizopita kuna maneno wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulullah, kauli yao Mayahudi walivyosema sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu mtume wa Mungu. Sasa nasema kuna mtu anaweza akachanganyikiwa hapa akasema kumbe wanamtambua kuwa mtume wa Mungu, kwa nini wamemtaja haswa kwamba tumemuua mtume wa Mungu? Kama kuna mtu atapata akilini mwake suala kama hilo, Shekhe akasema faljawabu min thalathati aujuhi, jawabu ambayo anaweza kujibiwa itakuja katika sura tatu. Ahaduha, jawabu moja katika tatu, annahum qalu dhalika ala wajhi tahakkumi walistihzai, kumuita kwao ni mtume wa Mungu, wamemuita kwa sura ya dharau na kejeli, ndo hawamuamini kama mtume wa Mungu, ndo maana wakamuua. Nasema anajikweza tu, wanataka kujipa daraja, hadhi. Sisi tukubali mtume wa Mungu, mtume wa Mungu akawe huyu. Kwa hiyo kule kumwita mtume wa Mungu ni kama kusema tumemuua huyo anayeitwa mtume wa Mungu, mtume wenu. Na tukanukuu maneno ya Firauni alipoambia watu wake, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Musa huyu Firauni naye kawaambia watu wake, huyu mtume wenu mliyetumiwa mwenda wazimu, wallahi mwenda wazimu. Kwa hiyo ni dharau tu, yeye haamini kama ni mtume na ndo kamfanyia aliyomfanyia. Na hawa hawamuamini Isa kuwa ni mtume, Ndio wakamfanyia waliomfanyia, alafu wakasema hivyo kwa njia ya istihzai. Moja hiyo. Wathani, na sura ya pili katika tatu. Kwa nini wamemuita hivyo Rasulullah? Annahum qaluhu ala hasbi i'tiqadi almuslimina fihi, inawezekana wamesema maneno hayo kwa sababu waliowaambia ni wale waliomkubali. Kwa hiyo wamesema kwa mujibu wa anavyoaminiwa na Waislamu. Sisi tushamuua huyo Isa mtoto wa Mariamu, mtume wa Mungu kama mnavyoamini nyinyi. Kama hawafanyi istihzai, basi wamemwita hivyo kwa mnasaba na wale wanaomkubali hivyo, wakawaambia tushamuua huyo mtume wa Mungu. Kaannahum qalu, kama kwamba wamesema rasulullahi indakum, qatalna rasulallahi indakum, tumemuua yule ambaye nyinyi mnaamini kuwa mtume wa Mungu, tushamuua. Au bizamikum, au wana maana ya kwamba tumemuua huyu mnayedai kuwa ni mtume wa Mungu. Hiyo ni sura ya pili ya jawabu kwa nini wakamwita Rasulullah na wakati wanamkataa. Wamemwita kwa sababu ya anavyokubaliwa na wengine. Wathalith, na sura ya tatu ya jawabu la anayeuliza suala hilo, kwa nini wamwite mtume wa Mungu na wakati hawamwamini? Sura ya tatu ya jawabu, annahu min qawli llahi, hichi kilichoandikwa hapa tunachokisoma hapa, hii ni kauli ya Allah. Allah anamthibitisha huyu ni mtume, kamtuma kweli. Kwa hiyo wale wamesema tumeshamuua Isa mwana wa Mariamu, wamemuua mjumbe wa Allah na mjumbe hauawi. La min qawlihim, haitoki kutokana na kauli yao, lakini Allah ndo aliyeweka hivyo, yeye anathibitisha kamtuma kweli. Watu wanasema kwa fahari na kujisifu tumemuua. Kwa hiyo hii kauli ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqifu qablahu au fayuqafu qablahu, kama mtu anasoma hiyo aya anafanya wakfu, anasimama kabla ya kuyasema maneno haya. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, alafu rasulullah, lakini huyu ni mtume wa Allah. Wa faidatuhu, na faida yake, ta'dhimu dhambahum, ni kuonyesha ukubwa wa kosa walilolifanya. Wamemuua mtume wa Mungu, katumwa kwao kwa usalama wao wenyewe, halafu wakamuua. Wa takbihu qawlihim, pia tunafanya hivyo kwa sababu ya kuonyesha ubaya wa kauli yao. Wamesema kauli mbaya, wamefanya dhulma kule kuua tu, hata kama wangekuwa wameua si mtume, kuua tu peke yake ni dhambi na dhulma kubwa. Kwa hiyo wamefanya kitendo kibaya, kuua mtume wa Mungu. Kwa hiyo kauli yao mbaya, wamesema inna katalnahu, huyo ambaye nyinyi mnaamini mtume, si ndo tushamuua. Mnasemaje? Mtafanya nini? Wa kauluhu ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliyosema hapo mbele, wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua Isa wala hawakumsulubu Isa. Raddun ala alyahudi wa takdhibun lahum, hii ni jawabu ya kuwaradi Mayahudi, na Allah anawaambia wanachosema ni uongo, sio kweli. Waradun ala nasara, pia kauli hiyo hiyo Allah anawaradi wa Kristo. Wao Wakristo wana kauli tofauti na Mayahudi kuhusu Isa. Anawaradi wa Kristo fi kaulihim, katika kauli yao, annahu suliba hata abadu saliba. Wakristo wanaitakidi kuwa kasulubiwa na Mayahudi, na kwa jinsi wao walivyomkubali wakampandisha cheo kuwa ni mtoto wa Mungu, wengine wanasema ni Mungu mkuu na mwokozi wao.
Wengine wanasema ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Wamemkweza sana. Kwa hiyo Allah na wao pia akawaradi kwamba huyu munayesema kasulubiwa, mtoto wa Mungu, halafu kateswa, kasulubiwa, kauawa, mpaka na nyie mkajitundikia misalaba kwa kuhuzunika namna ya kifo alichopewa. Unaona, mnaabudu msalaba kwa ajili ya Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo hii pia radun ala nasara, ni jawabu ya kuwaradi wa Kristo fi qaulihim, katika kauli yao, innahu suliba hatta abadu saliba. Kauli ya Wakristo, Yesu kasulubiwa mpaka na wao wakawa wanaabudu msalaba. Msalaba ni sehemu ya ibada zao, msalaba ni sehemu kubwa ya maisha yao ya kiibada. Min ajli dhalika, kwa sababu ya hicho walichoamini, kasulubiwa Mwokozi wetu, kasulubiwa kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu, atukomboa na dhambi, na maneno mengi wanasema. Wala ajabu, na kitu cha ajabu kabisa kwa hawa jamaa. Wala ajabu kullu ajabu, na ajabu iliyoje, min tanaqudihim fi qawlihim innahu ilahun wa ibnu ilahin thumma yaquluna innahu suliba. Ajabu iliyoje kwa Wakristo kuhusu Isa, wanasema huyu ni ilahun, ni Mola Mungu, na wengine wanasema ibnu ilahin, ni mtoto wa Mungu. Sasa Mungu au mtoto wa Mungu inakujaje asulubiwe na watu wanadamu? Yaani hili ndo ajabu kuliko chochote. Ajabu iliyoje! Wanadai huyu ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Sasa inakuwaje mwana wa Mungu asulubiwe au wawe na wanadamu? Tanbihi, kuna tanbihi katuwekea hapo Sheikh. Kuna maneno katika aya hizi yanasema, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hawa wanaodai wamemuua, maneno yao ni uongo, si kweli. Wama kataluhu, hawakumuua. Wama salabuhu, wala hawakumsulubu Isa. Walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa mtu huyo aliyemtendea hayo, wakaona ndo Isa, kumbe si ya Isa. Ala anna Allah ta'ala najja rasulahu Isa, uhakika ni kwamba Allah mtukufu alimuokoa mtume wake Isa min sharri alyahudi alkhubatha, kutokana na shari ya hawa mayahudi makhabithi. Alimuokoa, kaomba na maombi yake yalisikilizwa. Falam yuqtal walam yuslab, kwa hivyo Isa hakuuawa wala hakusulubiwa, kaondoka salama usalimini. Wa innama salabu shakhsan ghairahu, kilichotendeka hawa watu walimsulubu mtu mwingine, sio Isa. Dhannuhu Isa, wenyewe walidhani ndo Isa mwenyewe. Wa huwa alladhi, na huyu ni yule mtu ambaye alqa Allahu shabaha alayhi, Allah aliweka sura ya Isa kwake. Yule msaliti aliyokwenda kumchongea akawa anawaonyesha maaskari wasiomjua ndo huyu yule, ndo akapewa sura ya Isa, umbo la Isa, kavaa kama Isa. Watu wakamkamata yeye na wakamfanyia waliomfanyia. Fakataluhu, wakamuua huyo dalili. Wahum yahsabunahu Isa, huku wakidhania huyo ndo Isa mwenyewe. Isa kafichwa na Allah, kaondoshwa kiaina, hawakumpata. Wa hadha huwa al-i'tiqadu al-haqi, hii ndiyo itikadi ya haki, ukweli ndiyo huu, alladhi yattafiqu ma'a al-aqli wan-naqli, huu ndo ukweli unaokubaliana na akili na unakubaliana na maandiko. Kumbukumbu za maandiko zinaonyesha kwamba Isa aliomba Mola wake baada ya fitna na dua yake ilikubaliwa. Wa amma nasara, Ama Wakristo fayatakiduna annahu suliba, wanaitakidi kwamba Yesu kasulubiwa mpaka leo. Wa anna alyahuda, na hawa Mayahudi wao ahanuhu, wao ndo walomdhalilisha Isa. Wa wada'u shauka ala rasi, wakamwekea miba juu ya kichwa chake. Wa annahu tadarraa wa baka, Isa alipoona ishara za kwamba yuko hatarini alinyenyekea kwa Mola wake na kumuomba, na huku analia. Ma zaamihim annahu huwa Allah, pamoja na madai ya wale washabiki wake wa Kristo wanaidai yeye ndo Mungu mwenyewe. Lakini kweli alifanyiwa maudhi, kweli alikuwa yuko hatarini, na kwa sababu yeye ni mja alimuomba Mola wake amuepushie shari ile, na Mola wake alijibu maombi yake. Mazaamihi, pamoja na madai ya mashabiki wake au wafuasi wake wanavyodai, Wakristo wanadai annahu huwa Allah, huyo Yesu ndo Mungu mwenyewe. Wengine wanasema Mungu mkuu na muokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu akamatwe asulubiwe, inaingia akilini. Au ibnullah, au wengine wanasema ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu kakamatwa, kasulubiwa, kauawa. Wa annahu jaa liyukhallisa albashariya, wakati huyu kaja katika ulimwengu huu kuwakomboa wanadamu min auzariha, kutokana na mizigo ya madhambi au makosa, wasirejee vibaya kwa muumba wao, ila ghairi ma hunalika, pamoja na mengineyo mengi, mina tanakudhi, katika mambo ambayo siyo sawa, migongano ya kifikra inayopatikana kwenye mafunzo ya Kikristo. Kuna tanakudhul ajib, kuna migongano ya kustaajabisha, algharib, haifahamiki. Walaqad ahsana man qala, kwa hakika kuna bwana mmoja mtu wa falsafa kasema maneno yake na kapatia, kasema vizuri mno, tumsikilize. Kuna bwana mmoja mshairi huyu kasema maneno kuhusu Isa, kasema ajaban lilmasihi baina nasara, ni jambo linalostaajabisha mno kuhusu Isa anavyoitakidiwa na Wakristo. Wakristo wanashangaza sana jinsi wanavyomwamini Isa. Wa ila ayin walidin nasabuhu, kwanza tunajiuliza hawa wamemnasibisha na baba yupi? Wale wanaosema Isa ni mwana wa Mungu, ila ayi walidin nasabuhu, wamemnasibisha na baba yupi? Mzazi yupi? Si wanasema mwana wa Mungu, Mungu gani? Labda Mungu mwenyewe kama yule Mungu wa wale washirikina pale Maka, Lata na Uza, ambaye ukimwelekeza kusini kaskazi hageuki mpaka ukamgeuze mwenyewe. Labda ndo Mungu huyo wanamwita mwana wa Mungu. Mungu yupi babake? Aslamuhu ila alyahudi, hawa watu walimsaliti kwa Mayahudi, yani alishtakiwa. Kulikuwa kuna serikali pia wakati huu, kuna wafalme wenye nguvu, wababe. Kwa hiyo huyu dawa yake alivyokuwa anapiga na watu wanamkubali, anapata wanafunzi, akashtakiwa kwenye dola na wenye dola Mayahudi. Kwa hiyo aslamuhu ila alyahudi, walimsaliti kwa Mayahudi. Waqalu, na hao Mayahudi wakasema, innahum ba'da dharbihi salabuhu, walimchapa sana kwanza, baada ya kumpiga akapigika, ndo akamsulubu, akafia msalabani. Recall, mwana wa Mungu kakamatwa na watu wakamsaliti, akakamatwa, akapigwa sana. Maana askari wakikuchukua hawana dogo, Wanaenjoy kabisa kukutesa na wakaona vile unavyolalamika. Kwa hiyo annahum, wanavyodai Mayahudi, annahum, wao, baada dharbihi, baada ya kumpiga sana, salabuhu, wakamsulubu, wakamweka msalabani. Sasa huyu bwana anasema, ana maswali anauliza, fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihan, endapo wanayoyasema hawa watu ni haki, ni kweli, ni sahihi, fa aina kana abuhu, huyo baba yake anatendwa haya yote alikuwa wapi? Yaani we usikie mwanao kakamatwa, yuko Madema, yuko ng'ambo, yuko wapi, si unakosa usingizi, chakula hachendi, utakuwa unahangaika tu. Ikiwezekana na wewe mwenyewe ukamatwe upigwe. Unatafuta haki ya mwanao, unatetea mwanao. Huyu mtoto wa Mungu aliyekamatwa na watu wakampiga sana, halafu wakamsulubu, yanatendwa haya, baba yake alikuwa wapi? Fa aina kana abuhu, baba yake alikuwa wapi? Mungu ndo yote walimpiga chenga, hajui mwanangu yuko wapi, kakamatwa na watu wasiojulikana, hata Mungu hawajui kweli. Ndo anasema haya mambo wanayoitakidi watu yanastaajabisha. Fa aina kana abuhu, babake alikuwa wapi? Hina khalla ibnahu rahina al-aadi, pale alipomuacha mwanawe akawa kawekwa rehani kwa maadui. Yani Allah kama ndo mwenyewe ndo mwenye mtoto, au awe Mungu mwingine kama wanavyodai wenyewe, mwanawe anajua ana maadui, halafu akamwacha ovyo ovyo tu, hana ulinzi, hana kinga, mpaka maadui wakamkamata, akawa rahani kwa maadui. Atarahum, je, nyinyi mnosikia taarifa hizi mnaonaje? Atarahum, munawaonaje Mayahudi hawa waliomkamata mtoto wa Mungu wakampiga sana, halafu wakamweka kwenye msalaba? Nyie wenyewe mnaosikia hizi taarifa mnaonaje? Atarahum ardauhu am aghdabuhu, mnaonaje kitendo kilichotendeka alichofanyiwa mtoto wa Mungu? Je, huyo Mungu mwenyewe mwenye mwanawe kitendo hichi karidhika nacho au kimemghadhibisha? Mnanifuatilia vizuri? Mnafahamu anachosema huyu shekhe? Kama ni kweli wanavyodai na wakatamka kifua mbele, tushamuua huyo Isa mtume wa Mungu. Wauaji wanasema wamemuua mtume wa Mungu, wale washabiki wake wamempandisha cheo, wanamuita ni Mungu mwenyewe. Mungu kweli anafikishiwa haya na viumbe? Wengine wamuita ni mtoto wa Mungu. Haya, awe mtoto, baba yake alikuwa wapi? Akapigwa chenga, mwanawe akakamatwa, hajui yuko wapi, akamfika ya kumfika. Haya, na iwe hivyo. Je, baada ya kufanyika kilichofanyika kwa mwanawe, nyinyi mnaonaje? Huyo baba baada ya kujua mwanawe kishasulubiwa, mnaonaje? Ardauhu, waliofanya kitendo hichi wamemridhisha babake? Am aghdhabuhu, au wamemkasirisha babake? Baba atakuwa karidhia mwanawe kufanyiwa haya? Maana ndo ondoleo la dhambi la wengine, bora mwanangu huyu auawe, wengine waondolewe dhambi. Inaingia akilini? Baba atoe mwanawe auawe, walokuwa si wanawe wasalimike. Sasa hapa huyo baba ardauhu, wamemridhisha, ama aghdhabuhu, au wamemkasirisha. Sasa na hapo tutapata alternative mbili kwa mujibu wa shekhe hapa alivyosema. Fala in kana radiyan biadhahum, wallahi, ikiwa huyo baba mwenye mtoto wake karidhika na maudhi walioyafanya Mayahudi kumfanyia mwanawe, yuradhi. Si mnaona mpaka sasa watu wanasherehekea, wanaadhimisha siku waliouawa. Kwa wao ni neema, wanaondoleo la dhambi.
Baba karidhia, ina maana hiyo. Sasa anauliza Sheikh, fala in kana radiyan biadhahum, tuseme ikiwa huyo baba mwenye mwanawe ameridhia maudhi walioyafanya Mayahudi kumfanyia mwanawe, faahmaduhum, basi nyote mnapaswa muwasifu Mayahudi, wametenda jambo Mungu karidhika nalo, wamemfanya Allah aridhie, kafurahi mwanawe kusulubiwa baada ya kupigwa sana. Fahmaduhum, wasifuni Mayahudi wamefanya jambo jema mpaka baba karidhia, Mungu karidhia. Liannahum adhabuhu, kwa sababu wamemwadhibu mwanawe na mwenye mwana karidhika. Mnanifuatilia vizuri? Mnanifahamu? Kama wanachosema ni kweli, wamemkamata mtoto, babake hajui, wakampiga, alafu wakamweka msalabani, halafu baba baada ya yote karidhika. Ina maana ile kazi walioifanya hawa akairidhia yeye mwenye mtoto, inastahiki wapongezwe wafanyaji kazi ambayo imeridhiwa. Fahmaduhum, wasifuni sana, wapongezeni. Liannahum adhabuhu, kwa sababu Mayahudi wamemwadhibu Isa. Wala in kana sakhitan, na ikiwa upande wa pili hakuridhika, kakasirika, mwanawe kakamatwa, kapigwa, kauawa juu ya msalaba, baba kakasirika. Ikiwa kakasirika, faturukuhum, basi bora muache huyu Mungu, hafai, si Mungu mzuri, achaneni naye. Kwa nini? Faturukuhu, muacheni huyu baba yake huyu mtoto, waabuduhum, mumuabudu hawa, muabudu hawa waliomuadhibia mwanawe, kwa sababu inaonyesha hawa wana nguvu kuliko yeye. Kama kakasirika na hakuwa na hatua yoyote ya kuchukua, hakuridhia, kakasirika, basi achaneni naye, hawezi mambo huyu. Hawa ndo wababe zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo akasema kama kakasirika kwa kupigiwa mwanawe halafu akasulubiwa, faturukuhu, nyote muacheni Mungu huyu, waabuduhum, muabudu waliomtesea mwanawe. Kwa nini? Liannahum ghalabuhu, kwa sababu wamemshinda nguvu huyo Allah. Subhanallah, yule mwenye uwezo, mwenye mamlaka, si ndo ana take over power? Kwa hiyo wao, huyu Mungu mwenye mwana wamemkamatia mwanawe, hajui, wakampiga, hajui, hawa hata kama anajua hakutoa msaada wowote. Baada ya hapo kakasirika, hasira tu zifanye nini? Hawa basi waliofanya hayo mambo wana nguvu zaidi kuliko yeye. Ni kuonyesha kwamba haya yote yanayosemwa, yanayofanywa kuhusu ibada kuhusiana na Isa ni upuuzi mtupu. Akili haikubali. Akili ya mwenye akili timamu haikubali, sio kweli, haya hayakubaliki na akili. Ajaban lilmasihi baina nasara, ni ajabu kwa Isa mwana wa Mariamu iliyoko kwa wale wanaomwamini wa Kristo. Wa ila ayi walidin nasabuhu, hawa jamaa wamemnasibisha Isa na baba yupi? Wanaita mwana wa Mungu, baba yake ndo yupi? Zombi. Aslamuhu ila alyahudi waqalu, wamemsaliti wakamtelekeza kwa Mayahudi, halafu wakasema Mayahudi, innahum ba'da darbihi salabuhu, walimchapa sana, baada ya kumchapa wakamsulubu. Fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahiha, ikiwa wanayoyasema ni kweli na sahihi, fa aina kana abuhu, baba yake yanatendeka haya yote alikuwa wapi? Hina khalla ibnahu rahina al-aadi, alipomtelekeza mwanawe peke yake Akabaki rehani mikononi mwa maadui, hakuwa na ulinzi naye, na anajua ana uadui, ana maadui, kamwacha mikononi mwa maadui. Atarahum ardauhu am aghdabuhu, nyie mwaonaje waliofanya kitendo hichi walimridhisha baba yake au walimkasirisha babake? Karidhia au kachukia babake? Fala in kana radiyan, ikiwa aliridhia kitendo hichi cha kuuliwa mwanawe, fala in kana radiyan biadhahum, ikiwa huyo baba mwenye mtoto karidhia maudhi yao kwa mwanawe, fahmaduhum, hawa watu inapaswa muwapongeze, muwasifie, liannahum adhabuhu, kwa sababu wamemwadhibu huyu mtoto na baba yake karidhia, labda na yeye alikuwa akachoka naye, nasema bora mlivyomfanyia sawa sawa tu, kitu ambacho hakiingia akilini. Wala in kana sakhitan, na ikiwa Allah kakasirishwa au ikiwa baba yake kakasirishwa, maana Mungu hatumjui ni Mungu yupi na huyo baba hatumjui ni baba yupi, lakini vyovyote iwavyo, kama kakasirika, faturukuhu, huyo baba yake achaneni naye, waabuduhum, na muabudu hawa waliyemshinda nguvu, liannahum ghalabuhu, kwa sababu ndo washamshinda wao, wameshinda. Huyo baba yake Yesu kashindwa na hawa jamaa, ndo maana wao wakawa na power. Kwa hiyo waabudieni wao. Hiyo ndo tanbihi aliyotuwekea Sheikh. Narudia tena kwa leo tutafikia hapo kwenye aya 162. Narudia tulipoondokea leo, wa in min ahli alkitabi, hapana yoyote katika watu wa kitabu, Yahudi au Mkristo, illa la yu'minanna bihi qabla mauti, ila atamuamini imani ya sahihi Isa kabla ya mauti yake. Wa yauma alqiyama, na siku ya Kiyama, yakunu alaihim shahida, Isa atakuja kuwa ni shahidi kwenye kesi za siku hiyo. Waliomwita yeye mtoto wa Mungu atawakataa, na wale ambao wamesema wamemuua atakuja kutoa ushahidi wake siku hiyo. Fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma zilizotendwa na hawa Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tulioharamishia mazuri mengi waliokuwa wamehalalishiwa. Wabisaddihim an sabilillahi kathira, pamoja na dhulma zao, lakini walikuwa na tabia ya kuwazuia watu kwenye dini ya haki. Watu wengi wanakufa makafiri kwa sababu ya vitimbi vya hawa jamaa. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, na kosa lao ni kuchukua riba wakati wamekatazwa. Wa aklihim amwala nasi bilbatil, na kula kwao mali za watu kwa njia za batil, kama rushwa na namna ya mambo kama hayo. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, tumeandaa kwa wale wanaokufuru miongoni mwa watu wa kitabu, tumewaandalia adhabu kali. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliojikita katika ilmu miongoni mwao. Walmu'minuna, na wale waumini waliomfuata mtume wa mwisho. Yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, imani yao ni nzuri kwenye maagizo yaliyoteremshwa kabla yako, na pia ni nzuri kwenye maagizo uliyoteremshiwa wewe Muhammad. Walmuqimina salata walmu'tuna zakata, na wale wenye kusimamisha swala na wenye kutoa zaka. Walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ulaika sanutihim ajran azima, hawa wakirudi akhira tunawapa ujira mkubwa kwa mujibu wa amali zao. Allahumma ja'alna minhum. Kwa leo inshallah tunaishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.